Kundi la watu ambao idadi yao haikujulikana wamevamia kambi ya mwekezaji Longino Wilbard aliyekamilishwa kitalu namba 8 na kampuni ya Ranch ya Taifa ya Kagoma iliyoko wilayani Muleba mkoani KAGERA na kufanya hujuma mbalimbali ambazo ni pamoja na kuua na kujeruhi baadhi ya mifugo ya mwekezaji huyo kwa kuikata mapanga na kuichoma na mikuki. Mwanahabari wetu Audax Mutiganzi anaripoti.
Mbalimbali za jadi inadaiwa linaundwa na watu walioingia ndani ya kitalu hicho kwa nguvu na kuanzisha shughuli mbalimbali za kibinadamu ambazo ni pamoja na kilimo na ujenzi wa nyumba za makazi.
Tukakutana nao kule, walikuwa wanafyeka miti alafu wanalima. Baada ya kuhojiana nao, wakaanza kukimbia, wanakimbilia kwenye ng'ombe mlimani.
Wakasema kwamba tuna kilichobaki hapa ni kuchinja hata watoto kuwatoa koromeo, mpaka tuwatoe hata mashingo yao, kwa sababu hatutaki wachunga ng'ombe hapa wala hatutaki mwekezaji.
Kufuatia tukio hilo, baadhi ya wawekezaji katika ranchi hiyo wameomba serikali ya awamu ya tano itatua mgogoro kati ya wawekezaji katika ranchi hiyo na watu waliovamia vitalu vyao kwa kuwa wanafanya hujuma kubwa ambazo ni pamoja na kuwajeruhi walinzi na wachungaji wa mifugo.
Nikauliziwa ninafanya nini hapa, nami nikajibu mlitaka mimi niwe wapi kwa lengo lenu? Wakasema sisi hatutaki tangu leo uwe hapa. Nikasema sasa nyie mnataka niwe wapi? Kwa kweli hawakuendelea. Kilichofuatia hapo walianza kunijeruhi kwa mapanga na mikuki.
Penda serikali yetu ambayo ni sikivu kwa wawekezaji na kwa watu wote iweze kutusaidia kwa kweli kuondoa wavamizi. Sisi tumepewa kitalu, tumepewa sablizi kama wawekezaji, tunalipa kodi. Mwaka jana tumelipa kodi katika kitalu chetu ambacho kina hekta 2069.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoani KAGERA, kamishna msaidizi Revocatus Malimi amethibitisha uwepo wa tukio hilo. Akizungumza amesema jeshi hilo bado linafanya upelelezi ili liweze kuwapata na kuwachukulia hatua waliofanya hujuma hiyo.
Pokea kesi hizo, tunaendelea kuchunguza, lakini bahati mbaya hawa watu wanapofanya matukio haya, sababu wanafanya kuvamia tu na kuwithdraw maeneo hayo.